Yaani asubuhi kuna vitu viwili ambavyo unafanya. Vitatu kama sio vinne. Kuna kuamka, kuna kufurumuka, alafu kuna kurandamuka. Yaani kuamka ndo ile, yani umeamka vizuri tu, unajifunua shuka taratibu, au kama ulikuwa upo kwenye, kama sisi tunaokaa kwenye mkeka, tunaotoa mkeka taratibu, alafu tunafumbua macho, tunaanza kupalanganyika sasa kutafuta vile vitu vingine. Tunaanza kwanza bani ibada muhimu sana. Ehe. Alafu kufurumuka sasa. Yaani ndio papo ushaamka moja kwa moja umetoka mbio, yani uelewi ufanyaje, yani kwa sababu ndio kushapambazuka, yani wewe hujui, yani vululu vululu ushafurumuka, alafu kulandamuka mazima, yani hujui. Sasa sijui wewe unafanyaje. Alafu kwa saizi unaambiwa kwamba kwa muda ambao umebaki saizi, yani hauwezi, hata kama ni biashara, yani hauwezi ukaikuza ikawa kubwa. Alafu hata kama kazi, yani hauwezi ukaongezewa yani mshahara saizi, yani hilo swala sahau wewe, hata ufanyaje, yani ndo kwanza wanafikiria kupunguza huo mshahara. Alafu kama ni kwenye nini kazi mpya, biashara mpya unaoifanya, yani usifikiri saizi itakuwa kubwa, yani hilo acha kabisa hayo mawazo. Yani kama unafikiria hiyo biashara ulioanzisha jana itakuwa kubwa, sahau. Ila sasa unachotakiwa kufanya yani kuikuza tu thamani na kupambana na mambo matatu tu ya kufanya. Kwanza, pambania afya yako saizi, yani uwe salama, uwe strong, uwe imara. Alafu hiyo biashara ambayo unaifanya au hiyo kazi unayoifanya itunze, uilinde, kwa sababu hakuna kitu kingine cha kufanya. Muda wenyewe ndo huo ushaisha sasa, na muda ukishaisha ndo haurudi mazima. Shanifahamu bwana? Sasa nafikiri tutafanya nini sasa kama so hivyo. Umeona? Sasa hapa leo ruti ni mtaa kwa mtaa. Ushawahi kutembea mtaa kwa mtaa? Mtaa kwa mtaa ni yani unawafuata wale wanaokudai. Yaani mtaa kwa mtaa unawafuata wale wanaokudai. Alafu unafika, "Oh jirani. Wewe jirani, wewe unadai shilingi ngapi? Wewe mimi nakudai 20,000. Ah, mimi nitakupa shilingi 200 kesho au unasemaje?" Unapunguza kidogo kidogo. Si unalipa madeni kidogo kidogo. Sio unakaa tu na madeni yote hata kupunguza hata 100 upunguze. Alafu kwa wale ambao tunadaiwa kwa mangi, usikwepe njia, pelekee kidogo kidogo, 200 200, 300. Kama unadaiwa shilingi 500, mpe 200, 300. Kwa sababu unajua faida ya duka hata sio 5,000 wala 6,000. Faida ya duka ni shilingi 100. Kwa hiyo kama mangi anakudai 200, wewe mpelekee, ndo faida yake hiyo ambayo anaitengeneza, anapata hiyo shilingi 100 ambayo unaiona ndogo. Sasa kama wewe unaiona shilingi 100 ndogo, sasa mbona wewe hauna? Ilikuwaje ukakosa afu unasema shilingi 100 ndogo? Acha bwana, peleka. Subiri kwanza, subiri. Kwani hivi na mimi nadaiwa kumbe?